Ambacho ni cha mwisho katika mwaka huu 2025 kama herini zangu zinavyokuambia. Kwa hiyo tunauaga mwaka na tunataka tukwambie kwamba tunakukaribisha na tunakuwish mazuri katika 2026.
26.
Sasa hiki kikiwa kipindi chetu cha mwisho katika mwaka huu, nafikiri kuna vitu kidogo vya kuweza kukumbushana au vya kuona kwamba okay, kwanza nikiuliza mwaka huu kwako ulikwendaje? Unaweza ukatuwekea comment hapo chini. Je, ulikuwa ni mwaka mzuri sana? Je, ulikuwa ni mwaka mbaya sana au vipi? Kwako Rebeka, je?
Mi kwa kweli sina cha kulalamika sana kwa sababu duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa kweli hatuwezi kukwepa dhiki. Dhiki tunazo na wengi tumepita, lakini jambo moja tu tunamshukuru Mungu, tumepita kwenye moto hatujaungua, kwenye maji mazito.
Exactly. Haujatuunguza. Wanasema haujatuteketeza. Kuungua tumeungua, lakini haujatuteketeza.
Tuliambiwa hata unywele hautaungua bwana. Hayo sasa ya nani?
Eh?
Neno la Mungu linasema hata unywele hautaungua. Kama kina Meshach, Shadrach kina nani wametoka hata wakinuswa hivyo waonekana wametoka kwenye moto, lakini walikuwepo kwenye moto.
Hautaungua.
Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, watu wakituangalia kwani wanajua tumetoka kwenye moto? Hamna anaijua mpaka nianze kukuhadisia.
Mbona tumependeza? Mbona tumependeza ndio mpaka tuanze kupungua.
Ehe.
Labda sana sana watatu advice mmekula sana nyewe wa mama wa dada. Hebu pungueni kidogo.
Umeona? Mm-hmm. Kwa hiyo hilo tu, hilo ndio jambo kubwa sana kwamba tunamshukuru Mungu tumefika hapa, kwa sababu jamani, hata tukiangalia tu kuna watu wengi sana ambao mwaka huu tumewapoteza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumefika wakati huu ambapo tunaweza tukasema we are grateful kwamba Mungu ametufikisha hapa na alipotufikisha anaweza kutupeleka huko tunakoenda.
Kabisa. Ninajua kwamba kweli tunaposema hivi sisi tunaongea kwa imani, kwa kujua kabisa kwamba Mungu atatuvusha. Ya, kwamba tutafika 2026 kwa imani.
Mm.
Kwa sababu Rebecca, unajua bado hata tunavyoongea mpaka dakika hii wako wengine wanakata roho.
Yep.
Wako wengine wanakufa, wako wengine wako kwenye shida zaidi.
Mm.
Lakini sisi Mungu bado ametuweka. Kwa hiyo tunaamini kwa imani tutavuka. Basi, lakini pamoja na hayo ambayo unaweza ukawa umeyapitia, Nafikiri tunatakiwa tu kusema jipe moyo, na sana sana neno la Mungu linasema kwamba leteni mizigo yenu
Amen. Mm-hmm.
muitue pale msalabani. Now tukiacha na hivyo vitu katika matatizo, raha na whatever ambavyo vitu tumepitia, hebu turudi kidogo Rebecca kuangalia kama wanadamu.
Mm-hmm.
Mara nyingi wanadamu wanakuwa na malengo kila mwaka unapoanza. Mtu anakwambia nini? Nina malengo. Wako wanaoandikaga wale.
Mm-hmm.
Yeah. Kwamba na malengo haya haya. Tena siku hizi na wa advice tu kwa kuwasaidia. Ukiweka malengo mengi, time yenyewe inavyokimbia hivi, sijui wenzangu wanawezaje. Lakini ndio tunaweza mambo katika tutia nguvu. Lakini mimi mwenzako nimejiwekea mwaka huu, nasema Mungu nisaidie malengo yangu, yani kusema kwamba niyafanye haya nifurahi mawili. Sitaki kuweka yale mengi kama tulikuwa tunaandika si nini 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 nini. Cha kwanza niseme kwanza muomba Mungu anisaidie niendelee kumpenda na niendelee kujua vitu gani anavyotaka nifanye kwa ajili ya usalama wa nini? Wa nafsi yangu. Lakini hayo sasa ya duniani hayo. Hayo duniani mimi nimejiwekea mawili tu. Sorting na something else. Kwa hiyo sitaki kujipa stress ya kwanza hiki. Unajua kuna nani alinichekesha kwamba ameweka malengo 10, alafu mwaka umeisha amefanya moja.
Mm.
Alafu umeona kuna kakatuni kamoja, mmoja alisema eti mwaka huu atasevu, ameandika milioni 2 sijui.
Ndio hapo.
Alafu akaja akakata zero nyingine sijui zero ngapi kazikata eti 2000. Nini nini kavibadilisha ni vitu vyote.
Lakini malengo yote si tunatakiwa tutumie hiyo njia inayoitwa smart jamani. Eh? Kama malengo hutumii neno smart, that's it, you are done. Yani you have failed before starting.
Explain your smart.
La, smart S unatakiwa uwe specific. Kwa mfano kama hivyo useme kwamba naweka malengo kama mimi kwa mfano nasema nataka ni lose weight. Siwezi nikasema tu nataka ni lose weight bila kusema nataka ni lose kiasi gani. Kwa sababu ukiacha iwe vague naweza nikawa depressed kwamba sijafikia chochote, au nikawa naji-encourage nime lose kidogo, lakini nikisema nataka ku lose kilo 10, kwa hiyo na concentrate kwenye kilo 10, umeona? Anything else will be bonus. M lazima iwe measurable, ndio hivyo measurable kwamba naweza kweli nikaimeasure hizo kilo 10, nina mzani wa kunipima hizo kilo 10.
Eh? Alafu A lazima iwe achievable. Je, ni kweli naweza kuachieve au naweka kitu ambacho mimi, eh?
Eh, ukiacha kula siku 7. Ukiacha kula siku 7, kunywa maji.
Kuna vitu vingine vya achieve kwa sababu kuna mtu anaweza akasema nataka ni lose kilo 50. Sasa ile itaku stress is too high kwa sababu hata kulose kilo 1 hujawahi.
No. Mm.
Umenielewa? So is it achievable?
Hapo sasa.
Eh? Ndio hiyo afu R ni nini? Is it nani relevant? Is it relevant? Nadhani ni relevance. Alafu T, timely. Lazima uweke time kwamba nataka ni lose kilo 10 by this date, kwa sababu usipoweka hivyo tena, na hata hizo kilo 10 itabidi tena nizigawegawe, labda kila mwezi kilo 1. Lakini nikianza kusema kilo 10 mwisho wa mwaka, naweza kafika Oktoba nasema ah, bado nina miezi 2 ya kulose kilo 10. Umeona? Kwa hiyo sasa
Asante sana kwa kuongea hivyo. Unataka kuniambia hivi au unataka tuwaelezee watu hivi kwamba unapo think kwenda kwenye mwaka mwingine, anayetakiwa kwanza kubadilika ni wewe.
eh, mm, mm, yep.
Usifanye vitu vile vile ulivyokuwa unavifanya mwaka huu afu ukategemea matokeo tofauti.
Mm,
Hamna kitu kama hicho. Kama unaendelea kufanya kitu kile kile, yani kama mimi naamua bado nitakunywa breakfast yangu, bado lunch nimevuka, haya nitakuja kula tena dinner, sijabadilisha kitu.
mm,
Umeona? Oh, bado haya unaweza nikaamua kwamba okay, bado kula breakfast na dinner is okay, lakini nakula nini?
mm,
Umeona?
mm, mm.
Kwa hiyo ukiendelea na lifestyle ile ile unaweza usiachieve. Kwa hiyo ina maana kabla ya kusema mwaka huu nataka nifanye hiki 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 hiki, panga kubadilika wewe ili
Na ndio maana hata neno la Mungu linatuambiaje? Kwani hivi nimejua neno la Mungu kuna kila kitu, linakwambia transform your mind.
Mind.
Ndio umeokoka, mbinguni unaenda. Is your mind transformed?
Yeah,
La sivyo unabakia vile vile.
hapo sasa
Na watu wengi Joy, cha ajabu ni kwamba tunafikiria mwaka mpya, yani kila kitu kinakuwa kipya.
automatically.
Mimi niko vile vile. Sasa hata neno la Mungu linatuambia usiweke waini mpya kwenye kinani cha zamani. Sisi tunataka kiliba cha zamani au kiliba kipya unaweka waini ya zamani.
Kiriba cha zamani, wale ya zamani.
Kimoja wapo you will lose one of the things, na ndio maana tuna lose hii battle ya kuweka nini, ya kuweka malengo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwanza tuanze kubadilisha fikra zetu.
Mm. Mind set.
Na hiyo kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kama hivyo tulivyoanza kwa kusema kwamba mwaka huu watu wengi wamepita kipindi kigumu sana, yaani kila unayemsikia anataka mwaka uishi.
Yeah.
Sasa unaweza ukaondoka na hiyo hiyo mindset kwamba huu mwaka ulikuwa mgumu, unasahau kwamba the way Mungu anavyofanyaga kazi huwa anakupitisha pagumu ili akupeleke pazuri.
Mgumu. Baada ya dhiki faraja, sijui watu wa Gen Z watasemaje.
Ehe.
Gen Z wanaweza wakatuambia baada ya dhiki ndio dhiki zaidi.
Sasa wewe
Tunakataa hiyo kwa jina.
si tunamfuata Mungu Bwana, tunajua watu wote ambao walipata mema walipita pagumu, lakini je, wangepita pagumu alafu ukaingia na kwenye raha na nani yako ya nguvu.
Yeah.
Unawakumbuka wana wa Israeli walipofika sasa, hata ile mana sasa hawaamini, wanaficha.
Rebeka, acha ndio kama kuna ile hivi unakuta mtu, unajua zamani nilikuwa nashindwa kuelewa, nilikuwa nasema hivi, nilikuwa najiuliza sana maswali mengi kwamba hawa masuperstar, tena nilikuwa namwazaga ni David Beckham.
Mm, mm,
Kipindi kile David Beckham anacheza football alikuwa analipwa a lot of money, alafu alikuwa Waingereza walikuwa wanampenda mtu wao, lazima habari zake zote tutaziona, aidha kama sio kwenye magazeti, si kwenye nini, ukigogo kidogo imeshakuja David Beckham and Victoria da da da.
mm.
Yeah? Now, mi nikaanza kujiuliza hivyo, wewe mtu unapewa malaki maelfu mangapi kwa wiki, unayatumiaje? Nikajifunza kitu hivi, unajua wako watu ambao Mungu anawabadilishia maisha na bado wanaishi kwenye mindset ile ile ya dhiki.
Yeah, ya dhiki.
Unamkuta mtu ana pesa lakini hawezi kujitreat, hawezi kula, eh?
Mm. Mwenyewe vizuri.
Hawezi kula vizuri yeye mwenyewe, eh?
Mm.
Ukimwambia kuna kitu kinaitwa holiday, twende tukaena, anaona yani sio kama hana hela, napoteza.
Nikapoteze. Yani ndio maana mimi Joy nakuwa impressed sana na hawa watoto wa kizazi changu. Unajua zamani nilivyokuwaga mdogo nikiwaangalia watu wenye hela Tanzania. Sasa nasema hawa wanazitumiaje hela, mbona hawaendi kusafiri safiri? Na wengi walikuwa wanasafiri kikazi, kusoma, basi kibiashara.
Mm.
Jamani, sasa hivi huko ukizunguka nchi hizi za watu ujaka tena Kiswahili ukitunze Kiswahili chako kusema sema watu mabarabarani.
Majenzi.
Sisi siku hiyo tumeshangaa, tumekutana na mtu sehemu mbali huko, eh? Tuko hey, nani, sorry maki sisi tulikuwa hatuna internet. Sasa tunawauliza wale wasichana wawili, "Oh sorry, we want to go to town. Is the town this way or that way?" Wakasema, "Okay, let's look at our phone." Wanaanza, unaenda hivi. Wacha tucheke.
Umeona eh?
Umeona watoto wadogo Gen Z, si angalau wanaanza kuzunguruka zunguruka.
Zamani sisi tulikuwa haturuhusiwi, utasemaje unaenda kuzurura sehemu, wazazi wanaona utapotea. Na kwa sababu unajua kwa nini Rebeka, kulikuwa hakuna njia nzuri ya mawasiliano. Sasa hivi Gen Z ataenda China mbali, anakwambia niko huku, na picha anakupigia au mnaongea hata kwa video. Kwa hiyo nafikiri pia ni maendeleo yamesaidia hivyo, lakini bado tunarudi kwenye mindset.
Maendeleo. Mindset kwamba zamani watu walikuwa na hela, lakini wanajua hela ni kujenga nyumba, kufungua biashara na kuacha urithi.
Mindset isipo kusomesha,
Ye mwenyewe haenjoy hivyo, labda na kwa
umeona eh? Yeah, that's another thing kwamba mindset zetu ndio zinazoweza zikatuvusha kwenda kwenye mwaka mwingine ukaweza kuachieve unachotaka au ukawa worse, kwa sababu kama akili yako inaanza kukubali kwamba maisha magumu, na tatizo sasa la maisha magumu ni mdomo unaongea. Huu mwaka ulikuwa mbaya, hata mwingine nao unaweza kuwa mbaya kwa sababu hivi hivi, yaani unaweza kupredictia negative. Why? Kwa nini tusianze
Na unajua watu wengi wanaopredictia mwaka vibaya lini? Januari. Oh, Januari ina siku 240.
Umeona eh?
Hii Januari, Januari.
Kuna mwingine alinichekesha, alisema leo ni tarehe, eti leo si kwa tarehe ngapi, akasema eti leo ni tarehe 37. Nilicheka
Umeona? Kwa mwaka unaanza.
nikiwa na maana mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi haujafika.
Ehe.
Umeona? Na hiyo wanajaribu kuonyesha kwamba jinsi Januari ilivyo ngumu au ilivyo.
Ndefu, ngumu na ndefu.
Na kwa nini? Kwa sababu ndio unakuta vitu kama hivyo watu wametumia kwenye Christmas.
Kwa sababu watu wametumia sana Disemba.
Ndio maana kwa kweli mimi nasema hivi, kila kitu ni mindset ya?
Yeah,
Ukiweza kujua kwamba okay, Rebecca, hata kama nataka kukupa zawadi ya Christmas, kweli unataka nini? Kiwe ni kitu ambacho ni affordable, naweza nikakiafford. Sio uniambie tu anategemea best wangu atanipa zawadi, alafu uanze kuwaza man, yaani unakuta mnaumizana for no nini reason.
for no reason.
Umeona eh? Kwa hiyo lakini uki renew mind yako ukasema ah, kwani Christmas lazima nipate zawadi, kwani nataka nini? No.
Sio hivyo, hata wewe mwenyewe unaweza ukajirusha Christmas ukisema ah, Januari itajijua. We Januari ikiingia na yenyewe inakujaga na mbwembwe. Inakuja na mbwembwe.
Ah, na hiyo ndio kwa sababu unakuta tunakuwa mara nyingi especially sisi hatuna planning, hatu plan kwa sababu kama hawa ndugu zetu, mi nimejifunza vitu vingi sana kwa hawa wazungu eh.
Yeah, ni planning.
Hawa anaanza kuplan kwanza, yeye sasa hivi anakwambia holiday ya next year, anakwambia nimebook 2026.
Eh.
Mi nawaza
Mimi nakwambia koligi wangu hiyo mwezi wa 10 palivyokuwa na ile Black Friday, ananiambia amebook holiday ya nani August Dubai, bei nzuri. Lakini sasa mie mwenzako nikianza kufikiria palivyo mbali,
hivi na sisi nayo na sisi na mimi na wewe shosi nao tujiongeze, na wewe na sisi nawe tujiongeze. Jamani, tunazeekea hivi kwa nini tusi?
mi nimeona mbali sasa hivi najuta, sasa hivi najuta kwamba ya ilikuwa half price. Hmm? Wenzetu wanafanya kweli mambo in advance.
Lakini mi siku moja nilimuuliza mwenzangu kazini, nikamwambia wewe, hivyo unaanzaje kubook saizi, unabook bado mwaka mzima?
Mm.
Akaniambia ndio inakuwa cheaper sijui nini nini. Naambia kwa unalipa na hela? Ah, yeah. Mi nikasema ah, je ukiipa, yani mi nawaza negative sasa.
Sasa usipofika
Je usipofika? Anakwambia Joyce, hata nisipofika nikawa nimeiweka hela, I will still die and leave the money anyway. Unaona hiyo mentality?
umeona? Yeah.
Sisi unawaza na ndio maana unakuta mtu unaweza ukashindwa hata kusema nivae vizuri kwa kuogopa kwamba nikivaa vizuri watajua na hela, watu wataanza kuja kunini, yani mindset zetu lazima tuzirenew.
Mindset. Wewe umekumbuka yule nani nilikwambia, yule nani mdada wa kanisani kwetu, mtoto wake anaolewa 2027. Sasa watu kanisani wananipigia simu, wananiambia we, umesikia mwenzako mwanaye anaolewa 2027 ameanza kuplani sasa hivi. Mimi nikasema I believe her. She always do things nani early.
Nikaambia nyinyi mnafikiri 2027 ni mbali?
Sio mbali.
Aya, fikiria sasa 26, si ndio hiyo mwakani? Kwa sababu watu wengi huwa wanaanza kuplan one year ahead.
Umeona?
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu hamna michango ndugu yangu, hiyo hela ni ya kwako, kwa hiyo unaanza kusevu na unaalika watu ambao wajimata
Umeona eh? Na, na ndio maana unakuta sisi kwa sababu ya ule ujamaa na kujitegemea tuliozoeshwaga ule hatuja change.
na kujitegemea.
Ndio maana sasa hivi bado unakuta ukitaka kufunga ndoa lazima watu wahangaike, wakuchangia, wafanye nini. Mi napenda sana watu ambao wana clear mind ya kusema kama wa Gen Z.
Mm,
Gen Z wakiamua kutaka kufanya kitu kikubwa watafanya kikubwa sana, wakiamua kufanya kitu simple ni very simple.
mm, mm,
Umeona? Lakini ndio akili yao walivyoweka. Hebu unapoenda kuingia 2026 unafikiri una malengo gani?
mm,
Au unafikiri ukikaa ukajiuliza unatakiwa kubadilisha vitu gani kichwani mwako ili uanze
mm. Unajua Joy, tumezungumzia vitu vya kimwili, lakini hata vya kiroho ni muhimu jamani.
sana.
Unajua kuna vitu vingine tunavikari, eh? Kwa mfano yale mambo yaliyokufanya ukahuzunika huu mwaka unaweza ikakusababisha ukawa una unbelief, una fear, uamini Mungu anajibu maombi.
Mm.
Kwa hiyo yanakufanya umekuwa kama vile umekata tamaa.
Mm.
Hivyo navyo tunatakiwa tuviondoe hata vitu vya kiroho vya hivyo, useme you know what, wakati wa Mungu ni sahihi.
Yeah, I don't want to think about this.
Wakati wa Mungu haukuwa 2025, wakati wa Mungu ni 2026.
Mm-hmm.
Mi jamani, sionage aibu kila mwaka ikifika Januari 1 nasema this is my year. Kuna watu wananiambiaga nawe kila mwaka your year, namwambia yes, this is my year. Na ni kweli unaona kwamba una carry your faith with you, usibebe fear na wewe, acha ikate.
Yeah. Alafu nilichogundua sana, ukishasema kwanza umtangulize Mungu, kwa sababu katika hivyo vitu vyote tumevisema, renew your mind, mara ingine you can never be, it cannot be easy, huwezi kuwa rahisi ku renew mind au kuchange mawazo yako bila Mungu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Umeona?
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu yeye ndio msaada wetu. Kwa hiyo cha kwanza unaweza ukasema, ah, nilikuwa sijasali sana 2025, hebu ngoja maisha yangu nimkabidhi Mungu kwanza 2020, 2026.
Mm. Surrender. Surrender.
Yeah, nianze na Mungu.
Mm.
Cha pili nimtegemee Mungu. Unajua kuna kumtegemea Mungu na kuna kuongea tu kwamba kumtegemea Mungu, eh?
Mm. Mm.
Lakini Biblia yenyewe inatuambia hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Wataishi kwa imani. Mm.
Alafu tena mstari unaendelea kusema, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye au amani naye.
Furaha naye.
Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukiamua kusema kwamba kweli hiki tunakiachia kwa Mungu 100%, unamwamini Mungu na ukaweka tumaini lako pale, you'll know what to do.
Mm.
Utakuta vitu vinaenda tofauti.
Mm.
Na ndio maana tukirudi bado Rebecca kwenye point ya kusema kwamba mwaka huu so many people wamecomplain, watu wamesema mwaka ulikuwa mbaya.
Mm.
Hata sisi wenyewe tunaweza tukasema kwa nchi yetu, watu wanaweza wakaangalia wakasema, ah, tukakumbuka kwamba jamani 2025 tuleteaga mambo ambayo hatujawahi kuyaona.
25 was nani? Mm.
Lakini tunatakiwa sisi wenyewe tuanze kubadilisha na kuamini kwamba 2026 will be better. Yeah?
Mm.
2026 Mungu atatusaidia.
Mm.
Atatusaidiaje? Hatujui, hatutaki kujua, lakini tunamwachia Mungu.
Yeye mwenyewe.
Na hapo ndo tutashangaa tukianza wote kukiri kitu kimoja na kumtegemea Mungu, mwaka utakuwa mzuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na ndio kama ile uliosema ulivyoanza kwa kusema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini tunapita na Mungu na tunakuta kama walivyokuwa wengine hawakuteketea kwenye moto, hawakuumwa na simba, hakufanya nini. Ni kweli matatizo hayana budi kuja.
Mm.
Atakuwepo mtu mwongo sana akisema jamani, mimi mwaka huu sijaona shida hata moja. Kutokuona shida sio kutokuwa na hela. Pesa sio jawabu la kila kitu, ni jawabu la mambo mengi kama inavyosema Biblia.
Mm.
Lakini unaweza ukawa na pesa afu huna amani. What is that?
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo na believe wako watu ambao wanaweza wakawa walikuwa na mahela mengi lakini wakakosa amani sana kutokana na kitu fulani, kuumwa, kufanya nini, vitu vipo.
Mm.
Lakini tunapoenda kuingia mwaka mwingine, hebu tumwombe Mungu abadilishe mindset yetu kwenye mambo ya rohoni na kwenye mambo ya mwilini pia, kwa sababu tuko ulimwenguni, tunahitaji bado kuishi kwa furaha na amani na kumtegemea Mungu, ila bila kuaminisha akili yetu au kumwambia Mungu aibadilishe akili yetu ili tuamini hivyo, inakuwa ni ngumu.
Mm. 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 Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Hmm.
Kwa hiyo anyway, wapendwa, sisi ngoja tuishie hapo. Tunawatakia heri kwa sababu hiki kipindi cha mwisho cha mwaka 2025 tunamshukuru Mungu jamani, si njia rahisi Yaani mpaka tumefika hapa tunamshukuru Mungu.
Kutembea na Yesu njiani mna miba nyingi, bali Yesu yupo.
Amen. Imani la
Sikumbuki mabeti mengine.
la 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 la, si njia rahisi kutembea
Ra hivi ni ra la la la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito yarahisisha.
Yesu kuongoza safari itouyafanyisha.
Si umeona eh?
You see? Yeah?
Mm.
You see?
Kwa hiyo kumbe tutembee naye ili aturahisishie.
Kwa hiyo tuna huu mwaka tumesema tunafanya nini? Tunavuka tena kwa ushindi, kwa amani, kwa furaha, tukimtegemea Yesu.
Kabisa
Na mwakani vivyo hivyo, yaani shetani mwache aliye tu.
kabisa.
Kwa hiyo Mungu awabariki, tunaomba mpate kusubscribe, share, like and comment. Happy Happy New Year everyone.
Amen. Happy New Year.
Amen, amen.
Amen.